Hujambo na karibu mtazamaji wa CG Online TV. Huu ni muhtasari wa habari kupitia CGFM Radio. Wadau wa elimu na wananchi wanaoguswa na maendeleo ya elimu mkoani Tabora wamehimizwa kusaidia kujenga miundombinu itakayowezesha wanafunzi wa kike kuwa salama wakati wa hedhi. Akizungumza katika kipindi cha Wajibika kinachorushwa na kituo hiki, afisa elimu wa mkoa wa Tabora Susan Nyarubamba amesema bado mazingira rafiki kwa wanafunzi wa kike hayaridhishi shuleni, hivyo ni wakati sasa wadau wakajitokeza kusaidia hilo.
Yeyote anayewiwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii katika shule zetu ajitose kuona shule iliyopo katika mazingira anayoishi inaweza kuwa na miundombinu rafiki na salama, na hasa chumba hiki maalum kwa ajili ya mtoto wetu wa kike kuweza kujisetiri.
Serikali ya Manispaa ya Tabora imepanga kukusanya shilingi bilioni 180 kwa mwaka huu wa fedha kutokana na kodi ya ardhi. Afisa ardhi mteule wa Manispaa ya Tabora Daudi Msinge amesema kuwa kodi ya ardhi ipo kwa mujibu wa sheria ya ardhi nambari 4 ya mwaka 1999 kifungu nambari 33 ambayo inamtaka kila mmiliki wa ardhi kulipa kodi hiyo. Na katika habari za kimataifa, Somalia imekuwa nchi ya kwanza ya pembe ya Afrika kutangaza kuwa wimbi la nzige waliovamia nchi hiyo ni janga na kwamba kupambana na janga hilo ni jambo la dharura kitaifa. Taarifa ya Wizara ya Kilimo ya Somalia imesema chakula cha wanadamu na mifugo yao pia ipo katika hatari, kwani wimbi la nzige waliovamia nchi hiyo ni kubwa na wanaangamiza kiwango kikubwa cha mazao, mimea na majani. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwa habari kamili, tafadhali usikose kusikiliza CGFM Radio 88.5 inayotangaza kutoka Tabora, Tanzania hapo saa 10 jioni. Jina langu ni Christian Edward.